Ya kilio kikubwa cha Kapteni Kizinga kusema kwamba mnatolewa mpaka kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini hii yote Nasoro, nafikiri inasababishwa na nini mpaka mnaonekana Yanga influencer kwamba kama mna njaa sana ni na hela?
Ukisema kama tuna njaa sana influencer wa Yanga utakuwa unakosea. Hakuna binadamu kwanza asokuwa na njaa. Hilo katika maisha jua hakuna binadamu asokuwa na njaa. Na pili, ndani ya nyumba malumbano kuwepo ni swala la kawaida. Si ushaelewa? Ndani ya nyumba malumbano ni kawaida kuwepo. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, haya maswala tushaongea, haya maswala yashakwisha. Sasa hivi kuangalia kuigombea na nembo ya klabu.
Changamoto wanasema turudi hapa hapa, hatuwezi kulimaliza kwa sababu linaonekana kama limeshaota mizizi. Maana yake inaonekana ni wazi wale ambao mnaenda kushinda klabuni kila siku, jambo lolote likitokea, mmechaikiza matawi yenu, bali mmehamia makao makuu sasa hivi moja kwa moja, na yote hii inasababishwa na kuona pale kuna fursa ya kupata chochote kitu.
Kwanza ukisema kuishi kukaa klabuni mimi unanivunjia heshima. Wewe umewahi kwenda siku moja klabu ya Yanga mimi ukanikuta nimekaa? Nakuuliza tena, umewahi kwenda siku moja klabu ya Yanga kunikuta mimi nimekaa? She wangu mimi nina kazi yangu. Kawaambie watu wasiokuwa na kazi. Sawa, mimi nina kazi yangu, sikai klabuni kwa Yanga Afrika. Labda nikuambie. Na pili, kwenye nyumba migongano swala la kawaida. She wangu, hebu acheni kuyafuatilia haya maswala. Tumesema haya maswala yamekwisha. Si ushaelewa?
Ehe.
Labda nikuambie kitu kimoja, ujue kuondoa haya matatizo na kelele kuziondoa mjini. Hawa machawa wanaomfatafata Ally Kamwe nyuma, sawa? Inabidi sasa hivi waache uchawa kwenda kumfatafata mtu nyuma, kila mtu arudi kwenye tawi lake. Si ushaelewa? Sasa hivi inabidi kila mtu arudi kwenye tawi lake, kila mtu aende kwenye tawi lake akapambanie tawi lake, ulipatikane wanachama wengi. Maswala kwenda kushinda shinda klabu, wewe usio mwajiliwa, wewe uhusiki tena klabuni. Sasa hivi kila mtu atoke, sawa, aende kwenye tawi lake, aende kupambana, si ushaelewa? Yanga inahitaji wanachama wengi.
Kupitia haya matawi ndio huwaga mnazalisha wanachama wengi kwa idadi kubwa kabisa, na hayo matawi yanahitaji watu maarufu kutokea hapo. Lakini tunashuhudia baadhi yenu ukiwemo wewe, wakiwemo kina Machili, wakiwemo kina Godianga na wengineo, wamekuwa wakishinda klabuni na kupoteza baadhi ya wanachama. Unawashauri nini?
Mimi ushauri wangu kwa wale watu wanaopenda kuishi klabuni, sawa, klabuni hakusaidii kitu. Kila mtu arudi kwenye tawi lake sasa hivi, si ushaelewa? Maswala kukaa kaa klabuni, kama una kazi katafute kazi. Maswala kukaa klabuni sasa hivi hatajiki mtu akae klabuni. Kila mtu arudi kwenye tawi lake, aende kutafuta wanachama kwenye tawi lake. Yanga inahitaji wanachama, Yanga inahitaji watu kwenda kukaa klabuni. Hapa tunawaomba sasa hivi sasa, kutokana na huu mchakato umetokea, huu mchakato tumenyamazisha, si watu wengine. Sasa kila mtu inabidi arudi kwenye tawi lake.
Lakini maumivu ni makali sana.
Hakuna maumivu makali. Sisi tunahitaji sasa hivi kila mtu arudi kwenye tawi lake akalifanyie kazi tawi lake, kama kakaangu Chibindu anavyolifanyia tawi lake kazi, basi na kila mtu aende arudi kwenye tawi lake akafanye kazi.
Mko tayari kucheza tena mechi nyingine na ikiwekwa hela?
Labda nikwambie mechi ipo, lakini mechi iliyokuwepo ni mainfluencer wa timu ya taifa na Polisi Tanzania. Mechi itachezwa tarehe 4 uwanja wa KMC.
Ikiwekwa hela?
She wangu, hapo ndo tutajua. Ila mimi nakwambia, labda tunawaambia umma kuna mechi tarehe 4 kati ya Polisi Tanzania, sawa, pamoja na mainfluencer wa timu ya taifa. Mainfluencer wa timu ya taifa sio Simba hata Yanga. Ukizungumzia mainfluencer wa timu ya taifa unawataja Yanga, Simba, Azam, Singida, sijui nani. Hao mainfluencer ndio wataenda kucheza mechi tarehe 4 na mapolisi Tanzania.
Unataka useme siku hiyo Mwenezi tutamuona ndani?
Atakuwepo Mwenezi, atacheza bila shaka yoyote.
Msije mkafanya kama bonanza lililoisha. Lakini
Hili bonanza umeambiwa mainfluencer wa timu ya taifa ndio mechi hiyo itaenda kuchezwa. Na pili, hiyo mechi haiende kutafutwa majeshi. Hiyo mechi inabidi sisi tunaongea na media ndio inabidi tuende tukacheze na mapolisi.
Basi milioni tutamuona ndani.
Hii sasa tunavyoenda kucheza, kwa sababu mapolisi hawana mazoezi na sisi hatuna mazoezi ya mpira. Sawa, mapolisi hawana mazoezi ya mpira na sisi hatuna mazoezi ya mpira. Kwa hiyo tunaenda kucheza sisi. Tunawaomba mashabiki tarehe 4 uwanja wa KMC mapema kabisa. Mainfluencer wa timu ya taifa wataenda kucheza na Polisi Tanzania.
Tuzungumzie kidogo swala zima la Dar es Salaam Africans. Inaonekana ni wazi watu wako mbio kwenye mbio mbio za usajili sasa hivi, dirisha dogo hili, na ni wazi sasa hivi inaonekana Dar es Salaam Africans inamendea Allan Okello.
Mimi ndo binadamu wa kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania kwenda kumuongelea Okello. Watu wote walikuwa wananitukana kutumia chombo kimoja cha media, ila mpaka sasa hivi Wachambuzi na waandishi mnaanza kuelewa maneno yangu nayoongea Allan Okello. Shehe wangu, labda nikwambie, Allan Okello bado muda na saa tu kwenda kucheza Yanga Afrika.
Ni wazi kuna wachezaji ambao waliingia dirisha kubwa hawajatosheleza ndani ya Dar es Salaam, tuseme viwango vyao vimefeli ndani ya ardhi ya Tanzania.
Labda nikwambie usajili una mambo mawili. Usajili kuna kupata na kukosa. Usajili kuna kufaulu na kufeli. Na usajili ulivyo, unaweza kwenda kumchukua mchezaji kule bora akaja kwenye timu yako asiwe bora. Wapo wachezaji tuliwasajili lakini viwango vyao havijaridhisha, watawapisha watu waingie. Hili ni swala la kawaida.
Kuna mtu mlikuwa mnamuimba ni AI, lakini inaonekana AI yake haiskani vizuri.
Hiyo ni mpira. Swala la mpira la kawaida kwa mchezaji huko anawika akaja kwenye timu yetu kukosa kuwika. Hilo ni swala la kawaida. Ila uongozi utakaa chini, utaangalia mchezaji gani anahitaji aingie na mchezaji gani anahitaji aondoke. Lakini ukimtaja Okello umetaja homa ya jiji.
Ripoti inaonyesha ni wazi kocha wa Dar es Salaam Africans anahitaji wachezaji watatu wa kigeni kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji. Ni wazi sasa tunamuona Celestine Ecua pamoja na tunazungumzia Dumbia pamoja na beki ambaye kiungo ambaye amesajiliwa kwa mbwembwe nyingi sana Musa Balla Conte, wakiwapisha hawa wachezaji.
Wachezaji kweli watasajiliwa watatu, ila nani anaondoka hiyo ni siri ya klabu. Nani anasogea hiyo ni siri ya uongozi pamoja na mwalimu. Sisi kama mashabiki tupo tayari si kumpokea mchezaji yoyote, hatuna mashaka yoyote. Uongozi wa Yanga na mwalimu watajua nani atoke nani aingie, si ushaelewa? Kwa hiyo hilo litakuwa halina shida. Wakati ukifika, sawa, kila Mtanzania atajua nani kaondoka ndani ya Yanga, nani kabaki ndani ya Yanga. Shehe wangu, kikosi wachezaji wanaenda kusajiliwa dirisha dogo. Najua baadhi ya timu Tanzania haitoleta wachezaji wanaenda kusajiliwa dirisha dogo, naamini 99% sawa, ndani ya ligi ya Tanzania kuna baadhi ya watu hawatoleta timu. Mimi nakwambia shehe wangu, itafika wakati mtakuja kutuelewa Yanga inahitaji nini. Shehe wangu, Engineer Hersi alivyoingia ndani ya madaraka ndani ya Yanga Afrika, wachambuzi pamoja na baadhi ya klabu, watu wengi walitusanifu watu wa Yanga. Waliwahi kusema Yanga wameenda kusajili muuni anavaa jinsi amechanika. Ila leo hii ukimzungumzia Engineer Hersi, hakuna ligi, hakuna timu yoyote Tanzania inayokosa kutaka kufanya kazi na Engineer Hersi.
Mzungumzie Djigui Diarra mashindano ya AFCON kule barani alilofanya pamoja na Prince Dube, kabla hatujazungumzia Taifa Stars ambayo inacheza hii leo.
Mechi ya kwanza ya Mali sijaiona, ila mechi ya jana, mechi ya Mali niliangalia mwanzo mwisho. Namsifia Djigui Diarra, amefanya shughuli mzuri na amefanya kitu kinachotakiwa. Diarra ameenda kuonyesha kuwa anacheza klabu kubwa. Kama unacheza klabu kubwa, ukienda kwenye timu ya taifa inabidi uoneshe kweli wewe unacheza klabu kubwa. Jana Djigui Diarra akaenda kuonyesha kuwa yeye anacheza klabu kubwa. Sisi tunamsifia na tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu. Ukimtaja Prince Dube unadhani unamuona. Mimi kila siku nawaambia Watanzania, mashabiki wa Yanga pamoja na wanachama wa Yanga Afrika pamoja na wenye viti wa matawi, nawaambia vipi, tunaomba huyu Dube hebu tumfanyie kazi. Mbona Dube akienda kwenye timu ya taifa anacheza vizuri, anafunga vizuri. Hapa Tanzania kuna kitu gani? Hebu tuende msituni kwenda kumwombea Dube.
Unaizungumziaje Taifa Stars ambayo inashuka dimbani kwa siku ya hii leo?
Kwanza tuambie Watanzania, leo tuna mechi ngumu. Mechi ya leo ndio inaweza kutoa mwelekeo, sisi tunakwenda au hatuendi. Tunaomba dua na swala kwa Watanzania wote. Hii mechi ya Uganda watu wengi wanaichukulia mechi nyepesi. Hii mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu mno. Kwa hiyo sisi tunawaomba sawa, dua na sala, wachezaji waende kujituma mara mbili ya mechi iliyopita. Kama watajituma mara mbili mechi iliyopita, sisi tunaenda hatua inayofuata.
Shukrani sana.
Asante.